Yote. Sisi sasa tunataka Kenya mpya, tunataka kufagia. Vijana wako hapa wamesoma na wako na uwezo wa kusimama, wapewe viti. Sio kila wakati tunaabudu mtu alikuwa kwa serikali 7076 huko, baada yako tu kwa serikali hii ni 2024. Mambo ya 7076 baada ametuletea hapa sasa. Tumesema sasa tunataka fresh leaders, wale hawajaiba. Ruto ni mwizi, Gachagua mwizi, hao watu wote, timu yote, hakuna mwenye hajapora hii nchi. Wako na mashamba all over, eka 100. Mtu kama huyu rais former Uhuru Kenyatta hapa Kitengela ako na shamba 300 acres. Alipata namna gani? Nani alimpea? Utoke Kiambu uende Kajiado kuwa na shamba 300 acres, na kuna mtu ako Western ni squatter. Mr. Speaker,
Time is up.
Mr. Speaker, kindly, when I'm standing here, I want to inform very important issues in this Republic of Kenya.
Na kuongeza 1 minute.
Can you give me a chance?
Haya, 2 minutes.
Don't speak more, keep quiet.
Nuru, 2 minutes kindly.
Mr. Speaker, naongelea mambo nikimalizia mambo ya Suluhu. Ata anaambia Ruto aende Tanzania amsaidie kwa mambo ya corruption. Yaani unachukua fisi iende ilinde mbuzi. Ushaiona wapi? Mbuzi inaweza, fisi inaweza chunga kondoo, fisi inaweza chunga mbuzi. Ni kama uchukue paka ilinde panya. Haiwezekani. Ruto mwenyewe ndio very corrupt, mwenyewe ndio mwizi, ameiba Kenya inanuka. Mr. Speaker, Samia Suluhu Tanzania, kabilianeni na mashida zenyu huko. Mukileta Ruto kwa table yenu ya corruption, Tanzania imeisha. Sasa afadhali sisi tumezoea kulia, nyinyi hamna watu wa kuongea.
Nini yangu imetosha bwana. Nini YouTube channel yangu.
Nani atawaongelea?
Nimefika kila kitu.
Mko na wakina Diamond wale wanakulwa nyuma, wanarudi hapa kufanya ujinga,
Nimefika kila kitu.
Usha monetize.
wanaimba, wanashuka kwa ndege
Usha monetize.
Bado.
kama wamekuliwa nyuma. Wakina Diamond ndio mumetegemea Tanzania, mashoga wa kukuliwa nyuma.
Usiende kwa mtu mwingine.
Juzi amekuliwa nyuma akakuja kusema anataka ndoto yake, anatamani kuwa tajiri ulimwengu mzima kwa kukuliwa nyuma.
Monetize. Usiende kwa mtu mwingine. Tafuta picha ama
Kumbavu wewe Diamond, you are very useless.
Oria simu
Imeenda?
You are very useless person.
Oria simu imeenda na
Imeenda na imeenda na
When mwanaume is drinking nyuma hivi, you are stupid.
ilikuwa imetoa
Go and sleep. And I arrest my case. Thank you, Mr. Speaker, for giving me opportunity.
Ilikuwa na $165.
Kwa majina watu wananijua mzuri, na ni vizuri pia wale ambao wanaingia kwa mtandao leo wanijue. My name is Nuru Maloba Okanga from Kakamega County, Matungu constituency, Kholera Ward, aspirant wa 2027, acting MCA kule Kholera. Mr. Speaker, before niingie kwa mada, nataka kushukuru wale ambao macoaches wa kule nyumbani, wale ambao nilienda tuliweka tournament December, na wamenipigia wakiniambia wana insist niweke tournament. But mimi, nyinyi ni watu wangu, kuna viongozi huko wako kwa viti. Mimi sina mshahara, bado natafuta pesa kidogo kidogo, nikipata nitaleta tournament December, nisipopata sitalazimisha. So December tulikuwa na tournament na mmeshukuru, ilikuwa tournament mzuri. Zile zawadi nilipledge, nilipeana kwa njia mzuri na mkaridhika. So naomba supporter wangu wale ambao popote mlipo munisaidie niweke tournament nyumbani ili tuepushe mimba za mapema kwa watoto. And that is my focus. Focus yangu ni kuhakikisha hiyo Disemba, kwa sababu iko na muda mrefu. Hatutaki vijana wakuwe na nguvu ya kukulana na kupatiana mimba. Nataka hiyo tournament tuiweke Disemba, mpira ianze saa 3 iishe saa 12. Vijana wakitoka hapo wanaenda kulala. Na ni kama nitapata uwezo nitaweka tournament mara mbili. Tournament ya wanaume Na tournament ya wasichana. So guys, wale ambao huwa mnanisupport, mnajua venye huwa mnafanyanga. Mnaingia pale, mnachukua namba yangu, mnaweka kitu kidogo, iwe 100, iwe 500, iwe shilingi 1, mnaweka ili tuhakikishe vijana wamecheza tournament. Mr. Speaker, nitaingia kwa mada. Mambo ya time limit ya president. Hii kitu Mr. Speaker tunachukulia, tunajoku hapa, sasa tunacheka. Inaweza kuwa ikuingii kwa masikio mzuri. Inaweza kuwa wewe hujui maana ya president kujiongeza miaka ingine. Inaweza kuwa naongea ama tunaongea unafikiria ni mzaa. But hii kitu Mr. Speaker itakuja kuathiri hii nchi. Mfano, President former Uhuru Kenyatta ameretire akiwa na miaka kidogo sana na akafanya tamu yake ya miaka 10 akaenda nyumbani. Lakini William Samoei Ruto ameona Wakenya ni wakumbafu na Wakenya hawajasoma. Yeye ameenda akachukua vibaraka zake tule tubunge. Kwanza huyu senator wa Nandi Cherargei. Cherargei was very useless person. Sijaiona mtu mjinga kama huyu Cherargei. Hata kama uko karibu na Ruto, kuja and catch me niende ndani, kwa sababu sisi hatuwezi kosa kuongea maneno ya nchi ati kwa sababu Cherargei anapigianga Ruto simu, ati Cherargei ndiye ana control State House. Bwana, hiyo ujinga Moi alienda nayo, hiyo ujinga yenye mnaleta Moi alienda nayo. Mr. Speaker, sisi kama wananchi hatuwezi kubali president aende miaka 7. Kama miaka 5 ndio tunaonanga ni ngumu, sambuze miaka 7. Ruto anataka aongeze miaka 7 ndiye aibe Kenya zaidi. Akishaiba achukue mali yake yote akimbie naye aende nje, asikae Kenya. Mr. Speaker, Kenya ni time ya kuamuka. Na unajua Ruto ni mjanja, ameenda akachukua mbunge mmoja, peleka mswada kwa bunge ya miaka 4, wewe peleka kwa bunge ya miaka 5, tujadili, tukuja hawa Wakenya watakubali referendum. The more mtakubali referendum, hiyo imepita. Ruto anapitia hiyo kitu asubuhi. Sisi tumesema, na mimi nasema, sio sisi. Juu nikisema sisi kuna wengine waoga hapa. Mimi kama Nuru Okanga napatia onyo William Samoei Ruto. Don't try, usijaribu kupima mdomo ya mamba inatoshana aje, itakumeza. Ruto, usijaribu kutuletea hiyo mswada yako ati uende miaka 7 na miaka 5 imekushinda. Sisi tunataka Ruto 2027 apaki virago aende nyumbani na timu yake yote.
1 minute.
Uwe ulitoka Azimio na uko UDA utaenda na yeye. Uwe ulitoka ODM na uko hapo utaenda na yeye. Sisi saa hii hatutambui kufa makanga, kufa dereva.
Mpaka Raila anguke.
Yote yote yote. Sisi saa hii tunataka Kenya mpya, tunataka kufagia vijana waka hapa wamesoma na wako na uwezo wa kusimama, wapewe viti. Sio kila wakati tunaabudu mtu alikuwa kwa serikali 7076 huko, baada yako tu kwa serikali hii ni 2024. Mambo ya 7076 baada ametuletea hapa sasa hii. Tumesema sasa hii tunataka fresh leaders, wale hawajaiba. Ruto ni mwizi, Gachagua mwizi, hao watu wote, timu yote, hakuna mwenye hajapora hii nchi. Wako na mashamba all over, eka 100. Mtu kama huyu rais former Uhuru Kenyatta hapa Kitengela ako na shamba 300 acres, alipata namna gani? Nani alimpea? Utoke Kiambu uende Kajiado kuwa na shamba 300 acres, na kuna mtu ako Western ni squatter. Mr. Speaker,
Time is up.
Mr. Speaker, kindly, when I'm standing here, I want to inform very important issues in this Republic of Kenya.
Na kuongeza 1 minute.
Can you give me a chance?
Haya, 2 minutes.
Don't speak more, keep quiet.
Nuru.
Mr. Speaker, naongelea mambo nikimalizia mambo ya Suluhu. Ata anaambia Ruto aende Tanzania amsaidie kwa mambo ya corruption. Yaani unachukua fisi iende ilinde mbuzi. Ushaiona wapi? Mbuzi inaweza, fisi inaweza chunga kondoo, fisi inaweza chunga mbuzi. Ni kama uchukue paka ilinde panya, haiwezekani. Ruto mwenyewe ndio very corrupt, mwenyewe ndio mwizi, ameiba Kenya inanuka. Mr. Speaker, Samia Suluhu Tanzania, kabilianeni na mashida zenyu huko. Mukileta Ruto kwa table yenu ya corruption, Tanzania imeisha. Sasa afadhali sisi tumezoea kulia, nyinyi hamna watu wa kuongea.
Nini yangu imetosha bwana. Nini YouTube channel yangu.
Nani atawaongelea?
Nimefika kila kitu.
Mko na wakina Diamond wale wanakulwa nyuma, wanarudi hapa kufanya ujinga,
Nimefika kila kitu.
Usha monetize.
wanaimba, wanashuka kwa ndege
Usha monetize.
Bado.
kama wamekuliwa nyuma. Wakina Diamond ndio mumetegemea Tanzania, mashoga wa kukuliwa nyuma.
Usiende kwa mtu mwingine.
Juzi amekuliwa nyuma akakuja kusema anataka ndoto yake, anatamani kuwa tajiri ulimwengu mzima kwa kukuliwa nyuma.
Usiende kwa mtu mwingine. Tafuta picha ama
Kumbavu wewe Diamond, you are very useless.
ya Oria si imeenda na pesa.
Imeenda?
You are very useless person.
Oria si imeenda na pesa.
Imeenda na imeenda na
When mwanaume is drinking nyuma hivi, you are stupid.
Ilikuwa 100, imekuwa
Go and sleep. And I arrest my case. Thank you, Mr. Speaker, for giving me opportunity.
$165.
Ha?
Ilikuwa na $165.